Inanukia vizuri. Anapopita utaona mtu bado anafuatisha macho, anafuatisha macho, maana kuna kitu kimemvutia, perfume nzuri. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine watajikwaa kwa sababu gani? Kwa sababu bado anafuata harufu yake, mapua yake yanafuata hiyo harufu inapoenda. Because it's an expensive and very good looking perfume, smelling nicely. Now this lady, the Bible tells it was expensive. Now sikia kile wanafunzi wanasema mstari wa 8. When the disciples saw this, they were indignant. Why this waste? Nimesoma version nyingine ikasema kwamba this is criminal. Wanafunzi wanasema kwamba this is criminal, the Message Bible. Yaani kwamba wanafunzi wanaangalia kwamba hii is a wastage of resources. Na wengine wanasema kwamba wale ambao wanataka kuonekana kwamba they are good economists, wakisema kwamba hii perfume, kile kibweta kingeuzwa na pesa zingekuwa nyingi zingepatikana, tungesaidia watu wengi sana. Haleluya. Kama tunaishi katika haya majira ya COVID-19, wakisema kwamba hii perfume ingeuzwa, kuna watu wengi hawana chakula kule kwa village. Tungeuza, tungenunua chakula, watu kwenye vijiji wangepata chakula. Na wakisema kwamba this is criminal. Why? This lady has wasted a lot of finance. Bwana Yesu asifiwe sana. I want to say this to somebody. When you want to give worship, God does not require a cheap worship.
Amen.
God requires expensive worship from us. Because God is an expensive God. Hallelujah. Na ndio maana huyu mwanamke akachukua kile kibweta chote, hata kama ilimgharimu kwa muda mrefu, amesave kwa muda mrefu sana. Na akaamua kwamba hii haijalishi sana, jambo la maana ni kwamba ninajua kile nakifanya. Akachukua the alabaster jar, na alipoichukua akaipasua na kuanza kumimina mafuta kwa kichwa cha Masiha Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kikamwagika pale inapoenda mpaka kwa miguu. Na pia kwanza jinsi pia wanawake wanapenda na wanaheshimu nywele zao sana. Akachukua ile baada imemwagika, akachukua akainama chini, akipiga magoti pale, akachukua nywele yake ambayo ni expensive, akaanza kuipanguzia miguu ya Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. That is worship. And some of us, I want to speak to us that it is the highest time we understand that a worship ama ibada ambayo tunapea Mungu, Mungu hahitaji ibada ambayo iko very cheap. Because God himself is not cheap. He's an expensive God. And he wants a pure service, a pure worship to him. This lady hakuchukua hiyo perfume akaichanganya na vitu vingine. It was just a pure perfume and it was smelling nicely. Akaimimina kwa kichwa cha Yesu. Akaenda chini, akainama kwa miguu yake na kuinama na kuanza kuweza kupanguza miguu ya Yesu akitumia nywele yake. Things which she adored very much. Because I know wanaume hatupendi nywele, hatupendi sana kushughulikia nywele. Kwanza mimi kwa kidogo hivi inakuwa mzigo kwangu na initoa yote. Ibaki tu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. But ladies, they take enough time because of the hairs. But this lady, even despite ya kwamba nywele amekuwa akitumia muda mrefu, ameenda kwa saloon, ametumia expensive things kutengeneza nywele hii, akaiweka chini, akaipanguza miguu ya Yesu. That is worship.
Amen.
Worship is when we come away from ourselves and we just come down before God. And we know that I'm doing this not because I want men to see, but I'm doing this because I know of whom I'm doing it for. The Bible